Badala ya kupata rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusikitikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu huwakasirikia watu kama hao. Badala ya kupata uongofu, Mwenyezi Mungu huwapoteza watu kama hao. Na ni nini faida ya kupatiwa mitihani kama hii? Hamna faida nyingine isipokuwa wakati unapoisoma Al-Qur'an Al-Karim, unapokumbana na aya kama hizi, lakini ikiwa unaisoma ile Qur'ani kwanza kwa tadabburi, kwa kuzingatia, kwa kuelewa, kwa kuwa na umakini wa kutaka kujua ile aya inasema nini. Lau ukajua ya kuwa mitihani Mwenyezi Mungu ashatuambia ya kuwa itakuwa na ipo, na mwenye kukumbwa na mitihani kama hii afanyeje, na Mwenyezi Mungu atawafanya nini wenye kuwa na subra. Ukishajua wakati unaposoma Al-Qur'an Al-Karim, basi utajitayarisha na mitihani na misiba ya aina yoyote. Mitihani ikikukumba wewe unajua namna ya kudili nayo. Na vile vile faida nyingine ni kupata zile daraja ambazo Mwenyezi Mungu amezieleza ya kuwa ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa ulaika humul muhtadun. Ahbabi alkiram, ukisoma vile vile katika Al-Qur'an Al-Karim katika Suratul Mulk, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema tabarakalladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala ila akhir al-aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aonesha namna alivyokuwa ni mmiliki wa kila kitu. Yeye ndiyo mfalme wetu na sisi ndiyo miliki yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atumiliki sote. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum. Na pia vile vile Mwenyezi Mungu ni yule ambaye kwamba ameumba uhai na umauti, ni msiba hunu na ni mtihani hunu, lengo na madhumuni liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili mupate kuonjwa. Kwa sababu lau tukajiuliza, mfano wewe uko na mifugo mingi sana ambao kwamba ni katika milki yako, ile mifugo ni mali yako. Lau siku umeamua tu ukasema hawa mifugo mimi nawauza, kuna mtu atakuuliza swali na mifugo yako? Hakuna. Leo ukasema mimi nyumba yangu hii ni mimi naiuza au naipeana bure, hakuna atakayekuuliza, kwa sababu ni kitu ambacho kwamba unakimiliki. Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa sisi ni miliki yake, Mwenyezi Mungu kutupatia mitihani mbalimbali ni chaguo lake. Hatufai baada ya kupatikaniwa na mtihani wa aina yoyote tukawa ni wenye kujiuliza maswali mingi kuhusiana na kadari yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Itakuwa si uzuri kutamka maneno mengi, kujiuliza mbona imekuwa hivi, mbona imekuwa hivi, tukasahau ya kuwa sisi ni miliki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ile ni kutaka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndio yule kwamba idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza visa vingi kuhusiana na mitume ambao kwamba sisi tunawafuata wao. Amueleza Nabii Allah Ayuba alayhi salatu wassalam, Ayuba idh nada rabbahu anni massani ad-dhurru wa anta arhamur rahimin. Nabii Allah Ayub ni yule nabii ambaye kwamba hakuna alougua kama yeye, miaka 18 mpaka wake zake wakamkimbia, akabakia na mmoja tu, mali zake zote zikaisha, watoto nao pia wakaondoka. Lakini Nabii Allah Ayub alayhi salatu wassalam hakukata tamaa, aliamua kukabiliana na mitihani kama ile, kwa sababu alitambua ya kuwa subra ni jambo ambalo kwamba ni muhimu zaidi. Idh nada rabbahu anni massani adh-dhurru wa anta arhamur rahimin. Kisha mwisho wake ilikuwa vipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fastajabna lahu wa kashafna ma bihi min dhurr wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa dhikra lil abidin. Mwisho wake ilikuwa vipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza akampatia afya, akawa mzuri kabisa, kisha akamrejeshea mali, kisha akampatia tena watoto na maisha yakaendelea kwa kule kusubiri kwake Nabii Allah Ayub alayhi salatu wassalam. Na ukimsoma Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam, pale alipokusanya Banu Israili, Firaun baada ya kushtuka Nabii Allah Musa na jeshi lake wameshatoroka na wanaelekea kule wanapoenda, walipozinduka faatba'uhu almusrifin, akaamua kuchukua jeshi lake kuwafuata Nabii Allah Musa na wenzake. Nabii Allah Musa katika kule kukimbia, falamma atrafa aljama'an, pia tahamaki, wanafika sehemu kuna maji, wakawa hawajui wafanye nini, kwa sababu wakirudi nyuma Firaun na wenzake wawafuata. Mmoja katika watu au wafuasi wa Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam akasema, inna la mudrakun, tushashikwa sisi, tushaangamia. Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam akasema, kalla, haiwezekani, hatuwezi kushikwa na hawa. Nabii Allah Musa asema, inna ma'iya rabbi sayahdin, hakika yangu mimi nina Mola wangu ataniokoa, ataniongoza, atatuondolea janga kama hili. Nabii Allah Musa kwa kuonesha tawakkuli kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakukata tamaa kwa mtihani kama ule, hakuvunjika moyo kwa mtihani kama ule, bali alimtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, anidrib bi'asaka alhajar, tumia hiyo fimbo, piga hayo maji. Njia ikafunguka na wakapenya wakaelekea. Ahbabi alkiram, mitihani ni katika mambo hapo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza tangia hapo katika Al-Qur'an Al-Karim akisema, wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju', tutawaonja na kwa hivyo wabashiri sabirin, wapeni bishara wenye kusubiri, ili tupate zile daraja tatu ambazo kwamba tumezieleza, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmatun wa ulaika humul muhtadun. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ma ittasalat aynun bi nadharin wa udhunun bi khabar, wa ala alihi wa sahbihi masabih al-ghurr.
واعلموا أن الله تعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ورضي الله تعالى عن الخلفاء الراشدين، خصوصا منهم في العصر العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى أسد الله أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعن زاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن بقية صحابة رسول الله أجمعين والتابعين والتابعين بإحسان من يومنا هذا إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب دعوة الداعي برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بثلاث وينهى عن ثلاث: يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.